Cha Mapinduzi.
Lelo patuiche anya baba chituzalewe. Lelo patuiche anya baba chituzalewe. Leo Samia azima wapoteche wawa sikudhani linyuzi alijichichi. Agalelo chechikambo malipogao. Wejipachilambo na mwaka tuamuwe. Wejipachilambo na miaka tuamuwe. Kata chedula kumbe chisakabo raisi Samia mawega katatu. Kata zile tukuomba tukangane. Cha Samia chechikambo chedula mpikane. Cha Samia chechikambo chedula mpikane. Weji tumbweni mtima wa chiundu kupumula chiundu osengo mkutenda. Abowazi mwalejeje alitause. Weji tukutama chechikambo mpikane. Weji tukutama chechikambo mpikane. Mwenda sikuzani yajengwa wadula mwanyambe wa papa papa gwile papa. Chilole chilambo chedumeso benu pase.
Baba Chingande. Kutumia baba Chingande.
Baba Chingande, adula chatulele, kula chatupate, watumbile wewe ukulosima.
Kutumia baba Chingande.
Baba Chingande.
Kutumia baba Chingande.
Baba Chingande,
Hongera na kaka Dula mgombea wa CCM.
Hongera na kaka Dula kuteuliwa.
Hongera na kaka Dula mgombea wa CCM.
Wana nyoka
Sisi tumeamini wewe ndiyo chaguo letu.
Tunaamini
Tunaamini kabisa tumepata kijana safi.
Mchapa kazi,
Mchapa kazi hodari mwenye sifa ya kujituma.
Kaka Dula Jua hawatoshi.
Asante CCM oye! Wana Majengo bomba! Ndugu zanguni, mabibi na mabwana, asante CCM oye! Wana Majengo bomba! Ndugu zanguni, mabibi na mabwana,
Kiongozi bora asiye na mijipango, penda maendeleo yuko hapa. Kiongozi bora tena oya wote wote wote. Oya ukitaja Tunduru jua umetaja Chikambo. Kiongozi bora asiye na mijipango, penda maendeleo yuko hapa. Kiongozi bora tena wasi wala shaka. Tunashukuru Mungu kwa kutupa mibaraka. Kiongozi kama huyu sasa wapi tutapata? Tunasikia kelele hizo, tunasikia kelele huko. Wana Tunduru sina majike chochote, wala kwa Chikambo na lolote. Simuleta ramani ya wakati basi Oktoba twende tukatiki wote.
Asante Wina Boy, kidumu Chama cha Mapinduzi. Shika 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 Wina Boy. Asante sana Wina Boy, hakika umetisha kwa burudani. CCM oye! Ndugu mabibi na mabwana, burudani zinaendelea. Tarehe 29 tunachukua, tunaweka. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, baada ya kupata burudani
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zanguni, Majengo mmejua kutunyoosha kweli kweli. Ndugu zanguni, mimi naitwa Hussein Halifa Mkuia, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tunduru. Lakini nakishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, kimenipa ridhaa ya kugombea udiwani kwenye kata yetu ya Nanjoka. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zanguni, mimi lengo langu ni kuwakumbusha tu, tunafahamu kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Majengo, lakini tunafahamu kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo hili la Tunduru Kaskazini. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niwaombe sana, matunda yote tunayoyafurahia sasa hivi ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kipo. Hala hala, ndugu zanguni, tusifanye vinginevyo.
Twendeni tukakiunge mkono Chama cha Mapinduzi kwa kumchagua kakaangu Dula Matawa. Twendeni tukakiunge mkono Chama cha Mapinduzi kwa kumchagua mama yangu Sikudhani Yasini Chikambo. Lakini twendeni tukamuonyeshe upendo wa hali ya juu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumpa kura nyingi ili aendelee kutushushia mkono wa baraka na maendeleo kwenye kata ya Majengo na jimbo la Tunduru Kaskazini. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyezi Mungu wa mbinguni awabariki.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante, inatosha, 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 inatosha. Shemeji, una dakika moja za kusalimia.
CCM hoye! Majengo hoye! Mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa mkoa huu wa Ruvuma, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, ndugu viongozi, meza kuu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kama alivyosema mwenezi, mimi ndiye mume wa Sikudhani Yasini Chikambo. CCM oye! Nimesimama hapa, wale ambao pengine walikuwa hawajui, lakini kikubwa zaidi ni kuwatambulisheni, lakini pia kuja kuwakabidhi kwenu. Nimekuja kuwakabidhi kwenu kwa sababu anapokuwa kiongozi, wewe mume inatakiwa usiwe na wivu. Chikambo oye! Kwa hiyo nawakaribisheni simu za mchana, simu za usiku, kuja nyumbani muda wote, karibuni pale nyumbani. CCM oye! Mnampokea? Akina baba mnampokea? Karibuni sana.
Jina ambalo linaitwa Mayunga Juma Kidoyani, ndio katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Nimesimama kuweka itifaki kwa maana ya kwenda kumsimamisha mteule mgombea udiwani, mgombea ubunge, lakini kuja kumsemea mtu anayeitwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kabla sijaenda kumkabidhi mwenye mamlaka, unajua kuna vyama vingine vyenyewe havijui hata itifaki, na mimi siiti kama ni vyama, ni kama SACCOS fulani. Kitendawili, mwenyekiti wa tawi hili, umetufungulia kikao chetu ukaturuhusu tuweze kuzungumza yaliyofanywa. Kwa wengine watakuja kuleta umbea, lakini Chama cha Mapinduzi kinasema kwamba sisi tulifanya hiki, tukafanya hiki, tukafanya hiki, tulibakiza haka, tunaomba ridhaa twende tukamalizie. Nina bahati nimeambiwa mama yangu Sikudhani binti Yasini, nikamwangalia na shemeji, mtu ambaye nilikuwa nadhani atazungumza nini kwenye jukwaa. Hakika umezungumza vitu vya kiutendaji, kiutumishi. Tunaamini CCM oye! Majengo oye! Tunaamini Sikudhani yupo na mshauri mahiri mbobezi ambaye anajua shughuli za wananchi. CCM oye! Kitendawili, nataka nitoe zawadi mwenyekiti ya 300,000.
Kwa mtu ambaye atakayenyosha mkono kunijibu swali langu. CCM oye! Niseme nisiseme? Mwenyekiti, ili 300,000 yangu iende kwa yule atakayenijibu, ninaomba mwananchi, mwanadamu ambaye yupo katika kiwanja hiki cha Majengo, ambaye hajatoka kwenye tumbo la mwanamke, aje hapa nimpe 300,000. CCM oye! Wazazi wangu, wazee wangu, mnajua sisi tunaamini hata kama ukiwa mkali namna gani, ukifika kwa mwanamke ukali wako utatulia tu, kwa sababu wanajua kulea, kwa sababu wao ndio walimu, kwa sababu wao ndio waelekezaji. Mkubali msikubali, sisi wanaume huwa hatushindi na watoto. Mwenye kushinda na watoto ni mwanamke. Na leo hii watu wa wilaya ya Tunduru mmepewa mbunge mwanamke ambaye anaenda kupigania maslahi ya wananchi. Sasa mwenyekiti, kwa heshima na taazima, wewe ndiye utakayekuja kuwanyanyua viongozi wote ambao watakaoenda kuomba kusema risala ilani yetu, kuachana na yale mailani ya kwenye mfuko. Wanakuja kusema tutafanya hiki kwenye karatasi, watakuja kusema tutajenga barabara na kupita hapa kupita hapa. Mara baada ya kuzungumza hivyo, barabara linakunjwa linawekwa mfukoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba sasa uje uendelee na utaratibu wa kumwaga sera, alafu uje wakaribishe wagombea. Lakini kabla ya kuja wewe, nina mtu ambaye tayari tumeshaweka utaratibu.
Amina.
Wenzetu wana bahati, lakini Chama cha Mapinduzi tayari tumeshaweka utaratibu ambao watakaoenda kusaidiana na Mama Chikambo binti njoo mama, njoo, angalia, angalia watu ambao walivyo. Njoo mama. Njoo mama. CCM oye! CCM oye! Majengo oye! Hebu kama sisi tunaenda kusikiliza sera za CCM, hebu weka mkono namna hii. Weka mkono, mwangalie jirani yako kwamba wewe mchawi. CCM oye! Mama, huyu ni mbunge mteule, tayari tuna mtaji. Kule bungeni wanaenda kwenda kuelewana, hawaendi kwenda kujaribu. Yule mpira tayari tumeshapata namba ambayo inaenda kucheza namba 6. Namba 5 Mama Chikambo. Mpira ukipigwa hapa unapasiwa pale, halafu anaenda kuutuliza Dr. Samia Suluhu Hassan, halafu Kiberenge namba 11 ni diwani. Mama, karibu sana. Asante. Ukimaliza tunamkaribisha mwenyekiti.
Tunduru oye! Jesi Kuzani wakulukwa yeye. Kwenda pakwenda bale bale. Kwea tama.
Lao. Samia mama lao, Chikambo mama lao, Dula kaka yao, CCM oye! Majengo oye! Ndugu zangu wana Tunduru, ndugu zangu wana Majengo, kwa jina ninaitwa Mariam Madalu Nyoka. Mimi ni mbunge mteule wa viti maalumu mkoa wa Ruvuma. Nimekuja kuungana na nyinyi kwa ajili ya kutafuta kura za kishindo, kura za heshima, kura za busara kwa dada yetu Sikudhani Chikambo, madiwani wetu wote wa kata 39 wa jimbo la Tunduru Kusini na Kaskazini, kwa mama yetu kipenzi, mama yetu mpendwa, daktari bingwa wakina mama na wakina baba Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Ruvuma oye! Tunduru oye! Majengo oye! Ndugu zangu wapendwa, ninatamani niongee mambo mengi ambayo tunaenda kutekeleza katika kipindi cha mwaka 25 hadi 30 ambayo yapo kwenye ilani, lakini mengine tayari yanaendelea kutekelezwa kabla hatujaanza. Tunduru oye! Tunduru oye! Majengo moto! Mama Samia oye! Mama Chikambo oye! Ndugu zangu wapenzi, kwa heshima kubwa ninaomba sana, kwa sababu tuna dhamira ya dhati ya kwenda kutekeleza miradi mingi mingi ya maendeleo katika kila sekta: elimu, afya, maji, barabara, mata barabarani, afya na mambo mengi kadha wa kadha. Kwa heshima kubwa ninaomba mtupe ridhaa, ninaomba mumchague mbunge wetu wa jimbo, dada yetu mpendwa Sikudhani Chikambo, madiwani wetu wote wa Chama cha Mapinduzi katika kata 39 za jimbo, majimbo ya kusini na kaskazini. Ninaomba tuwachague hawa ili tuende tukaungane na mama yetu mpendwa, daktari wetu bingwa, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ninaomba tukamchague rais mtarajiwa. Rais tunaye, lakini anatarajia kuwa tena rais. Ninaomba tukamchague ili aweze kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Tukiungana naye, tukiungana na viongozi hawa, ninaomba tarehe 29 asubuhi mwezi huu Oktoba, siku ya Jumatano, ninaomba kina mama, baba, vijana, mabinti zetu wa kike na majirani wengine wote tuamke asubuhi, twendeni kwenye vituo vya kupigia kura, tukatafute nembo ya CCM ilipo. Tunaanza na karatasi ya urais, tukatiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa na mgombea wake mwenza kaka yetu Daktari Emmanuel John Nchimbi. Ninaomba twende tukachukue karatasi ya mbunge wa jimbo la Kaskazini, dada yetu Sikudhani Yasini Chikambo. Pia karatasi ya diwani wa kata ya Majengo kaka yetu Dula, lakini madiwani wengine wote wa kata zote za jimbo la Kaskazini na jimbo la Kusini pia tuwape kura ya ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Tunduru oye! Kwa heshima kubwa ndugu zangu, kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, ninaomba sana, ninaomba sana, twendeni tukawachague ili tuweze kushika dola. Tunduru oye! Asante.
CCM oye!
CCM oye! Mama Samia oye! Sikudhani Chikambo oye! Dula Matara oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tambue uwepo wa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya wilaya mpaka mashina, lakini pia nitambue uwepo wa wagombea wetu. Kwa maslahi ya muda, itifaki imezingatiwa.
CCM oye! Ndugu zangu wana Majengo, mimi nina mambo machache sana ya kuwaambia, alafu niwaletee wagombea wenu wayaseme yale ambayo wanataka kuyasema leo hii. La kwanza, nataka niwahakikishie hakuna chama bora kama Chama cha Mapinduzi. Ndio chama ambacho kimeweza kuleta amani, mshikamano na upendo ndani ya nchi hii. Lakini pia wana Majengo, kwa sababu mnataka maendeleo, tena maendeleo ya kasi kubwa, nendeni mkawachague viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Sisi tuna ilani ambayo ni bora sana yapata kutokea katika nchi hii, na katika ilani yetu sisi kuna mambo makubwa yanaenda kufanyika Majengo, au sio? Nani asiyotaka soko la kisasa na la kimataifa? Wana Majengo, mnaenda kujengewa soko la kisasa. Nani hataki barabara za mitaa zipitike kwa ufasaha hapa? Lakini pia tunaenda kuwawekea lami barabara zingine. CCM oye! Lakini kwa makubwa ambayo amefanya na Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwanamke mwenye upendo na nchi hii, amefanya mambo makubwa sana kwa kipindi cha miaka 4. Lakini leo hii wanajitokeza watu hapa wanawaambia muwachague, wanaenda kumwambia nani awaletee maendeleo? Hata mgombea urais hawana, hata mgombea urais hawana. Sasa wataenda kumwambia nani ashushe hela kwa ajili ya kufanya miradi huku chini? Hawana mgombea urais, hawana ilani, hawana cha kutueleza wataenda kukifanya ambacho sisi tutakiona kwa macho. Kwa ndugu zangu, niwaombeni sana, ikifika Oktoba 29 twendeni tukatiki. Toka nitoke tukatiki. Usimwache mwenzako nyumbani. Nenda katimize haki yako ya msingi. Kiona chuma hiki? Mmekiona chuma hiki? Huyu ndo anaenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais. Kakangu Dula, karibu kwa dakika moja uombe kura.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa leo. Kwa uchache tuseme alhamdulillah. Nishukuru meza kuu, naamini itifaki imezingatiwa. Kwa nini tunasema chagueni CCM? Tuna hoja Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tunasema chagueni Dr. Samia Suluhu Hassan? Tuna hoja sisi ya kuwaambia nyinyi. Kwa nini tunasema chagueni Sikudhani Chikambo? Tuna hoja ya kuwaambia nyinyi. Kwa nini tunasema nichagueni Dula Matala niwe diwani wa kata ya Majengo? Niliyoyasimamia kipindi cha miaka 5 iliyopita, idara ya afya. Ndugu wananchi, hospitali ya wilaya iko kata ya Majengo. Mimi nimesimamia ujenzi wa OPD, nimesimamia ujenzi wa maabara, nimesimamia ujenzi wa theater, nimesimamia ujenzi wa emergency kwa gharama ya bilioni 1 na milioni 300. CCM oye!
Chikambo, mgombea ubunge. Mmeona chuma hiki? Mmeona chuma hiki? Hiki ndio chuma kinachoenda kuibadilisha Tunduru Kaskazini, kwenda kuyafanya yale ambayo yalifanywa na wabunge wengine, na yeye kwenda kuongezea kwa kasi kubwa sana. Mama yangu, karibu uombe kura.
CCM safi, Majengo safi, wakina mama tunaweza tuwezi. Ndugu mwenyekiti wa vijana wa mkoa wetu ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa, katibu wa vijana wa mkoa, viongozi wote mlioko meza kuu, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi.
Wote wa kata hii ya Majengo, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu, niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Sikudhani Yasini Chikambo. Mimi ndio mgombea wa ubunge katika jimbo letu hili la Tunduru Kaskazini lenye kata 24. Viongozi mmewasikia. Tumekuja mbele yenu hapa kwa ajili ya kuomba kura ili wananchi wa kata hii ya Majengo muendelee kuamini Chama cha Mapinduzi, lakini mchague viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Mumpe kura nyingi Mheshimiwa Diwani, mnipe kura nyingi mimi mwenzenu Sikudhani Chikambo, lakini mtoe kura nyingi kwa mama yetu Mama Samia. Mama Samia safi. Ndugu mwenyekiti, mimi nimesemwa hapa kwa sifa nyingi na mimi naomba nikubali kama mama, lakini mimi ni mkazi wa kata hii ya Majengo. Kipekee naomba sana sana niwashukuruni kwa mahudhurio yenu mazuri. Hakika mahudhurio yenu wakina mama wenzangu na wakina baba, mmenipa deni kubwa, mmenipa deni kubwa. Lakini naomba niseme, serikali inayomaliza muda wake ni serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Mama Samia. Amefanya kazi nyingi katika jimbo letu na katika kata yetu. Bahati nzuri Mheshimiwa Diwani tumemsikia ameeleza miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini leo tunaomba ridhaa tena ili muamini serikali ya Chama cha Mapinduzi, tuende tukatekeleze miradi ile ambayo imesalia. Sisi wenzenu viongozi ambao tunateuliwa na Chama cha Mapinduzi tumekabidhiwa ilani. Ilani ni mkataba baina ya wananchi na chama chao, miradi ambayo itatekelezwa. Niwaombe ndugu zangu, kupitia mkutano huu, ninafahamu kwamba tunazo changamoto mbalimbali. Kama mkazi wa kata hii, naomba nizungumze kutokana na mradi wa maji ambao unaendelea. Ninafahamu kwamba tuna shida ya maji katika maeneo yetu. Sehemu kubwa tunanunua maji kwenye mabomba ya watu binafsi, kitu ambacho sio sahihi, yana maumivu makubwa. Uongo kweli? Kwa hiyo serikali kama nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, mmeona tumepita kuchimba mitaro kwa ajili ya kuweka mabomba. Naomba niwahakikishie akina mama wenzangu, nikiwa natambua umuhimu wa maji, kwamba maji ni muhimu kwa kila mtu, na hata hapa tulipo kila mtu ukimuuliza kwa siku ya leo, hakuna mtu ambaye hajatumia maji. Uongo kweli? Kwa hiyo naenda kuhakikisha tunapata maji katika kata yetu. Na sera ya mama yetu Mama Samia, lengo lake ni kumtua ndoo mama kichwani. Ile sio miujiza, anataka kufanya kweli kwa kuhakikisha mradi mkubwa ambao uliopo katika kata yetu ya Majengo unafanya kazi. CCM safi! Lakini ndugu zangu, naomba niseme neno moja kwenu. Mimi ninafahamu kwamba sisi wakina mama ndio walezi katika familia yetu. Tunatamani kukuza uchumi wetu, tunatamani kufanya mambo ambayo yatasaidia kwenye familia yetu, lakini kupitia halmashauri yetu kila mwaka tunatenga 10% kwa ajili ya kukopesha wakina mama na vijana na walemavu. Niwaombe akina mama, nitakwenda kuhakikisha miradi ile inakuwa nafuu na inatolewa kwa wakati, sababu shida kubwa tunayoipata kwenye hii mikopo yetu, tunapoomba mikopo changamoto zinakuwa nyingi. Unaweza kwenda kufungua akaunti, ukifungua akaunti wanakuambia leo mlete fulani, leo kalete hiki, leo kalete hiki, mpaka tunachoka, au sio jamani? Mimi kama mama mwenzenu na kwenda kuishauri serikali tuondoe vile vikwazo ambavyo vinashindwa kina mama kuendelea kupata mikopo. Kwa hiyo nawahakikishieni kupitia halmashauri tutakwenda kupunguza masharti, na kuto kupunguza masharti tunawafanya kina mama. Sijaja Tunduru kwa ajili ya ubunge, mimi sijaja na begi kwa ajili ya ubunge. Mimi ni ndugu yenu, najua shida zenu, na siku zote tumetamani tuwapate wabunge wanaojua shida zenu. Naomba msihangaike. CCM safi! Niseme msiseme? Hivi kuna mtu umewahi kumuona anatembea bila kichwa? Kuna mtu umewahi kumuona anatembea bila kichwa? Sasa sisi Mama Samia. Hivyo vyama vingine hawana vichwa, yani waangali mtwe, hawana kwa kupeleka shida zao. Nendeni mkatoe kura nyingi sana kwa Mama Samia, mama yetu kipenzi. Kazi anayoifanya ni kubwa. Wamesema hapa sisi wanawake tuna sifa nyingi. Sifa moja ya mwanamke ni msikivu, lakini mwanamke ni mlezi, lakini mwanamke ni daktari na ubishi hiyo. Twendeni mkatupe kura nyingi. Mimi na Mama Samia.